Tulitoa ahadi kwamba katika ile program inaitwa Universal Healthcare tutapunguza bei ya bima ile ilikuwa inaitwa NHIF kutoka shilingi 500 mpaka 300 kwa mwananchi huyu wa kawaida, na tulileta hiyo sheria tukapitisha na tukakuletea wewe ukaweka signature. Halafu kwa bahati mbaya wakora watatu wanne, watu ambao wamekuwa wakiiba NHIF wanashikana wanakimbia hapo mahakama. As we speak today, that law is not operational. Na ilipitishwa kwa bunge, tulizunguka Kenya mzima tukauliza wananchi watupatie ruhusa. Sasa ati you cannot implement. Imagine wananchi wa Iten, katika hiyo sheria rais ameweka hata program ambayo inaitwa Chronic Diseases and Emergency Fund ya wale wananchi ambao wanaugua ugonjwa wa saratani, diabetes na yale magonjwa ambayo inalemea wananchi. Rais ametenga kando serikali, pesa ya serikali kulipia nyinyi bill hizo, lakini kwa sababu kuna watu wanaendesha mahospitali bandia bandia huku mitaani, wanashikana wanaenda kwa mahakama, jaji mmoja tu hivi anaambia rais na nyinyi wote ati tunyamaze na tuzidi kuteseka. Sasa mimi nataka niwaulize tukiwa hapa Iten, majaji kama hao ni wakora ama sio wakora? Si hao ni wakora? Na ndio rais amesema, hajasema tupigane na judiciary, amesema tupigane na wakora. Mimi sijui wale wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa nini? Wanapiga kelele kwa sababu wanajua hao ndio wakora. And that is not intimidation. Watu wasituambie ati we are intimidating the judiciary. We are just being fair and critical, just like anybody else is criticized. The president is criticized every day. Sisi viongozi, hata bishops hao wako hapa, they are criticized by their members. So nobody should stop us from saying when things are going wrong, when people are taking advantage of the positions that they have to frustrate policies and programs that will have benefited the ordinary mwananchi, then we are told that that is independence of the judiciary. Ati sisi, for example, kama Senate, do you know ile sababu inapeanwa kwa kusimamisha hiyo sheria? Ati tunaambiwa kama Senate tulipitisha hiyo sheria tukiwa Turkana. Mimi nashangaa, kwani Turkana ni Somalia? Si Turkana is part of Kenya? Can you imagine a judge? In fact, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, the same way sisi kama wabunge tunaambiwa we must do public participation, especially on laws ambaye that are critical to the public. I think imefika mahali hata judges pia hao, when you want to make a decision that will affect the lives of ordinary citizens, kuja mpaka hapa Iten uulize wananchi wakuambie kama ni muhimu wakuwe na sheria hiyo, kama wanataka affordable housing, vijana wapate kazi ama hawataki. Mambo ya kukaa kwa maofisi kubwa umewekewa air condition, unajipuliza puliza hapo alafu unasimamisha program, hiyo upuzi hatuwezi kukubali. We will stand for the truth so that the citizens of this country can benefit. Wacha nifikishe hapo kwa sababu ya interest of time. Nichukue fursa hii sasa nimualike kiongozi mwenzangu, viongozi wa nyumba ya National Assembly. Karibu niseme nyumba ndogo, lakini alisema ni nyumba kubwa. Karibu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, tumpigie makofi na tumkaribishe. Asante, God bless you.
Bahati yako hukuenda hapo Aaron. Mheshimiwa Rais, naibu wa rais, viongozi wengine pamoja na viongozi wetu wa dini na big up Elgeyo Marakwet Chamgei, Kikurenon Kimani Arap Ichung'wah. Mnajua mimi ni ndugu mkubwa kidogo wa Kipchumba Murkomen. Kwa hivyo nikiwa hapa mimi humwambia pia mimi ni mtu wa Embobut. So amiga. Na Mheshimiwa Rais, mimi nilitembea hapa sana wakati wa campaign na nakumbuka hata hiyo Economic Forum tulikuwa hapa kwa stadium, tulikuwa na naibu wa rais, na nilikuwa naambia naibu wa rais siku hiyo ya campaign, ukija Iten na utembee Iten wakati wa campaign, kama iko stress kidogo, kama mnaona huko mbele hakuna mwangaza, huko kwetu mlimani tulikuwa tukitembea Embu County, vile watu wanajitokeza tunajua tuko sawa. Kwa bonde la Ufa tukitembea Iten, watu wakimiminika kwa hii uwanja na hii town, tulikuwa tunajua tuko sawa. Kwa hivyo niwashukuru hata kwa ile support yote mlitupea wakati wa campaign. Na Mheshimiwa Rais, sababu mengi yamesemwa, mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Bishop Kimengich ametuhubiria vizuri sana na akatuambia Tukiitwa na Mwenyezi Mungu tusikize na tujue anatuambia nini. Na Bishop ukatukumbusha pia waanzishi wa taifa letu walituambia tupambane na mambo matatu. La kwanza kabisa, kitu nachukia sana inaitwa ujinga, kama hiyo ya kuiba ng'ombe ya watu na kuua watu sababu ya wizi ya ng'ombe. Hiyo ndio ujinga, na kutoenda shule. Wakatuambia tupambane na umaskini na nini ingine, na ugonjwa, na hizo tumepambana nazo, ndio hata Mother and Baby Rais ametuzindulia leo, na nimesikia mama wa kaunti anajipanga, na sababu ananisaidia bunge, akiongea vizuri huko Nairobi tutapangana, alafu mambo yako itakuwa sawa. Mheshimiwa Rais, Bishop pia ametuambia tukiongeleshwa na Mungu, na wakati alihubiri, sijui kama ni wewe alikuwa anahubiria ama ni mimi, lakini niliona anatuongelesha kama viongozi. Akatuambia tuna changamoto mpya, isipokuwa hizo tatu za umaskini, ujinga na ugonjwa, sasa tuko na changamoto mpya ya impunity, corruption and tribalism. And I thank you, Bishop, because those are our modern day challenges. And I want to confirm to you, Bishop, as leaders in this country, the last elections signified our determination to deal with some of those ills, especially the ill of tribalism. Ndio maana uliona Wakenya kutoka Mlima Kenya, Bungoma, Northeastern Kenya mpaka Pwani walimpigia William Ruto na Rigathi Gachagua kura pasipo kujali ni watu kutoka sehemu gani ya Kenya hii. And I want to confirm to you, Bishop, that as leaders under the leadership of William Ruto, we are very keen on doing away with tribalism and ethnicity as a basis of engagement in our political discourse in this country. But we have also the challenges of corruption and impunity. And those today, Bishop, I can confirm to you, and I want to plead with you, that even the church to join us in dealing with those two problems of impunity and corruption. The debate you hear today about the judiciary, and Your Excellency, I must thank you because on 1st of December, or 1st of January, or rather on the eve of this new year, you asked us as the people of Kenya to have a conversation not about the independence of our judiciary, but about corruption within the rank and file of our judiciary in Kenya. Your Excellency, I want to confirm to you that indeed, Article 1 and Article 2 of the Constitution, Article 1 tells us that all sovereign power belongs to the people. 2 says that that power can be exercised either directly or indirectly through elected, democratically elected representatives of the people. Your Excellency, you are a democratically elected representative of the people, just like we are in Parliament and as leaders. Therefore, what we are doing, the conversation we are having about corruption and impunity in the judiciary has nothing to do with the independence of the judiciary. In actual fact, Your Excellency, you have shown the world through your actions, not by word, but by action, that you stand for the independence of the judiciary. That is why your first responsibility when you took office was to swear in the 6 judges whom through impunity someone had refused to swear them in and appoint them to office. You ensured that our judiciary is also independent by operationalizing the judiciary fund and making sure that the judiciary is well resourced. Your Excellency, what we are dealing with and what I want to plead with everybody, including Her Lordship the Chief Justice, to allow the people of Kenya and the leadership in Kenya to engage with the people of Kenya on. Since the sovereign power belongs to the people, we must continue to have this conversation on whether or not our judiciary is corrupt. Hawa wananchi ndio wanaenda mahakamani hapa Iten, Nairobi na kwingineko.
Hawa ndio watakwambia kama kuna ufisadi kwa mahakama. Na watu wa Iten kuwauliza, iko ufisadi kwa mahakama Kenya hii? Iko. Watu wanajua uibe ng'ombe ya mwingine, uende uuze hiyo ng'ombe, uende na hongo kwa judge, utaachiliwa. Ni kweli si kweli? That is the conversation, Your Excellency, we want to have. And I want to encourage, because Your Excellency, I've had many people come for you that you are fighting the independence of the judiciary. Your Excellency, stand firm. Stand firm and let us have this conversation with the people. And if I may speak, Your Excellency, to Her Lordship, the Chief Justice. I've had her in more than one occasion telling us that if we have issues with judicial officers, we know where to take them. Yes, Madam Chief Justice, we know where to take those issues. But I want to ask you, Madam Chief Justice, as the head of the third arm of government, you have hundreds of petitions, memoranda, and complaints today before JSC. You have done nothing as JSC to deal with those memoranda, petitions, and complaints against judicial officers. Before you ask us as leaders, who are only representing the views of the people, to bring more complaints and petitions, please deal with those petitions, complaints, and memoranda that are already before the Judicial Service Commission and also in the office of the Ombudsman. There are many complaints against judicial officers. Na nafurahi, Mheshimiwa Rais, sababu sijasikia hata Chief Justice akikanusha ya kuwa kuna ufisadi kwa mahakama. Corruption is there, it is rife. Impunity is rife in the judiciary. Your Excellency, because all sovereign power you are exercising indirectly on behalf of the people, and it is the same sovereign power we are exercising, I want to ask all of us not to cow from or shy away from speaking against impunity and corruption in the judiciary. We agree with all our colleagues, even those in the opposition, on the independence of the judiciary. And Your Excellency, I know you are the forefront defender of the independence of the judiciary. But that does not mean that you should condone corruption and impunity in the judiciary. Kwa hivyo nimuulize Her Lordship the Chief Justice, kabla tuambie tulete malalamishi mengine, na nimwambie asiwe na haraka. Tunafanya public participation na hawa wananchi saa hii, na malalamishi tunapanga, tutakuletea. But for us to have confidence that you shall deal with them before JSC, please first dispense with the complaints that are already before your Judicial Service Commission, so that we know you are not part and parcel of entrenching impunity and corruption within the judiciary. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Rais, na taka kwa heshima nimuulize ndugu yangu Governor wa Elgeyo Marakwet County aje aseme yake, na nashukuru na uendelee kushikilia county venye umeshikilia. Huyu governor ni governor wa nguvu, sio kama yule wa kwetu.
Your Excellency, the fifth President of the Republic of Kenya, Rais wetu Daktari William Samoei Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua Mheshimiwa, viongozi wote wenye wako hapa wakiongozwa na magavana, mawaziri, PSS, kanisa ikiongozwa na mabishops wetu, professionals wetu, wazee, vijana, wamama na wakaaji wote wa Elgeyo Marakwet. Bwana asifiwe. Tusalamiane kwa hewa. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the last time ulikuwa kwa hii kiwanja, Your Excellency, ilikuwa kiwanja ingine tofauti, lakini Mungu ni nani? Amehakikisha kwamba amekuleta na amekuleta kwa njia ingine ya kipekee ile watu wangu hawajawahi iona siku ingine. Your Excellency, tunakukaribisha nyumbani Elgeyo Marakwet. Your Excellency, in the last election, today is a Thanksgiving and our bishops have preached well. Last time, Elgeyo Marakwet, Your Excellency, from the time immemorial, ni watu wako, lakini ile walivunja rekodi Ni 2022 wakati wewe ulikuwa unapigiwa kura ya rais. In the entire Republic of Kenya, Elgeyo Marakwet gave you the highest percentage ya kukuwa rais. Kumaanisha wakati watu wanasema nyumbani, hapa ndio nyumbani kamili, Your Excellency, and we welcome you home, ukuje uongee na watu wako. Ya pili, Your Excellency, nataka nitambue viongozi wachache tu wasimame penye wako. Nataka nitambue wale walifanya kazi wengi wa kukupea hiyo kazi kuwa rais, wale walikuwa coordinators wote wako hapa, wasimame penye wako, kwa sababu wanasema leo ni siku ya Thanksgiving. Hawa ndio wale walihakikisha kwamba 98% saa 4, saa 5, saa 7 usiku tulikuwa na forms yote tunajificha kuleta huko, Your Excellency. Your Excellency, group ya pili nataka nitambue ni professionals wetu wote wa Elgeyo Marakwet. Kuna wale walizama, kuna wale walitoboa, nataka wasimame wote. Na Your Excellency, wakati wanasimama tunashukuru kwa ile usaidizi ulipatia Kipchumba, waziri na PS wetu. Na Your Excellency, wewe unajua ukiweka hawa watu mahali popote mtu wa Elgeyo Marakwet ukimweka anakushikilia mzuri sana. Ukimwambia chunga hii mlango, mtu ya Elgeyo Marakwet anachunganga. Your Excellency, hao wenye wamesimama hapa, kwanza ile mlango ngumu ngumu wekelee wa jamaa wachunga kabisa, kwa sababu mtu ya Elgeyo Marakwet is honest, straightforward and very hardworking. That's why we are here and we are requesting that you support them, Your Excellency. Your Excellency, nataka nitambue county staff. County staff wetu wasimame tafadhali, CECs, chief officers, all staff, Your Excellency, wako hapa wote, mpaka wale wadogo wako hapa. Karibuni sana, tunakukaribisha nyumbani. Deputy wangu, Your Excellency, mimi ni compliant, gender compliant, Professor Grace Cheserek ako hapa, ni deputy wetu wa Elgeyo Marakwet County. Asante kwa hiyo. Your Excellency,